Hello friends, followers of the program We Teach the World Swahili. Today it is study 2. We are going to learn subjects. In Kiswahili it is nafsi. So let's start our lesson, but before, click subscribe for more videos. Subjects in Kiswahili, in singular, they are mimi, I, you see, mimi, I, wewe, you, yeye, he or she. In plural, we have sisi, we, nyinyi, you, and wao, they. So let's see them in the sentences. Let's use verb kusema. Kusema, it is to speak in English. In Kiswahili, infinitive verb must have ku. Ku is like to in English. The verb here is sema, speak. When you add ku, it becomes kusema in English, to speak. Here we have a sentence. Mimi ni nasema Kiswahili. It means I speak Kiswahili. This mimi is I, and it goes with this ni. Mimi ni. Okay? And this na here shows the tense. Okay? It means the tense of the verb kusema. And this tense is the simple present. The tense that is shown by this na is simple present. Mimi ninasema Kiswahili. I speak Kiswahili. You see, speak here, it is in simple tense. In simple present tense. Okay? Wewe unasema Kiswahili. Wewe goes with u. Mimi ninasema, wewe unasema. Okay? This na, I have told you that it shows simple present tense. Okay? Wewe unasema Kiswahili means you speak Kiswahili. Yeye anasema Kiswahili. Yeye goes with a. Mimi ninasema Kiswahili, wewe unasema Kiswahili, yeye anasema Kiswahili. This means he or she speaks Kiswahili. Now plural, sisi tunasema Kiswahili. Sisi goes with tu. Sisi tunasema Kiswahili means we speak Kiswahili. Nyinyi munasema Kiswahili. Nyinyi goes with mu. Nyinyi munasema Kiswahili. This means you speak English. You in plural. You speak English. Wao wanasema Kiswahili. Wao goes with wa. Wao wanasema Kiswahili. It means in English, They speak Kiswahili. Attention here. If you want, you can leave out this subject, this nafsi, and you say ninasema Kiswahili instead of saying mimi ninasema. And you say ninasema Kiswahili, unasema Kiswahili, anasema Kiswahili, tunasema Kiswahili, munasema Kiswahili, wanasema Kiswahili. Here we have exercise. Chagua jibu sahihi kutoka kwa nafsi zilizo mabanoni. Choose correct answers, you see, choose correct answers from the words in parentheses. Chagua, choose, jibu sahihi, correct answer kutoka from kwa nafsi zilizo mabanoni. Okay? From subjects or nafsi, okay? In parentheses. Here we have mfano. We have dash dash. Ninaitwa Chuti. Here in parentheses we have nafsi, wewe, mimi. Okay? Hapa walichagua jibu is like answer. It means an answer is mimi. Ninaitwa Chuti. Do you know the reason? It because here we have ni, and we have seen that mimi goes with ni. Yes? So you are going to do the following. The first question says, wewe, hapa in parentheses we have unanikumbuka, ninakukumbuka. Nafikiri kwamba umechagua wewe unanikumbuka, because we have seen that wewe goes with u. The second exercise, here we have anaitwa Samantha, and you have in parentheses yeye, wewe. Nafikiri kwamba umechagua yeye. Okay? Tumeona kwamba yeye goes with a. Yeye anaitwa Samantha. The third exercise, dash dash, munaitwa. In parentheses you have nyinyi, wao. I think every time I say nafikiri, in English it is I think. Okay? Nafikiri you have chosen nyinyi because you have seen that nyinyi goes with mu. Nyinyi munaitwa. The fourth question is wanasoma. In parentheses we have wao, wewe. Nafikiri kwamba mumechagua, kuchagua, you know, choose. Mumechagua wao. Wao wanasoma. Wao goes with wa. The fifth question is tunalima. In parentheses we have sisi, nyinyi. Nafikiri kwamba mmechagua sisi because Sisi goes with tu. Sisi tunalima. And here we have the second exercise. Jaza nafasi tupu na a, wa, tu, ni, m, u. Kujaza is to complete. Nafasi, spaces, tupu, empty. It means complete empty spaces. The first is mimi nalima. Mimi dash dash nalima. Unajaza na ni. I think you have chosen ni. Mimi ninalima. Sisi dash dash nalima. I think you have completed sisi tu. Tunalima. Sisi tunalima. Third question. Wewe dash dash navuna. Kuvuna is to harvest. Nafikiri umechagua wewe unavuna. Wewe unavuna. Nyinyi dash dash navuna. Nafikiri umechagua nyinyi mnavuna. Yeye nacheka. Yeye dash dash nacheka. Nafikiri you have chosen yeye anacheka. Wao dash dash anacheka. No, wao dash dash anakaa. Kukaa. Nafikiri mumechagua wa. Wao wanakaa. Here, kulima in English is to cultivate. Kujaza is to complete. Kukaa is to sit. Kucheka is to laugh. Kuvuna is to harvest. Nafasi is space and tupu is empty. Thank you, my dear followers. See you next in study 3. Please don't forget to subscribe if you haven't subscribed yet.